Jioni ya leo tunaanza na athari ya mvua kubwa zinazoendelea humu nchini, tukielekeza darubini yetu kaskazini mwa Kenya ambapo maelfu ya wakazi wamesalia bila makao kutokana na mafuriko.
Na mtazamaji, wakazi wa eneo la Madogo katika mpaka wa kaunti ya Garissa na Tana River wameshindwa kuendelea shughuli zao baada ya barabara kuharibiwa na athari za mvua zilizosababishwa na mto Tana kuvunja kingo zake.
Na kama Feisal Abdulrahman anavyotuarifu ni kwamba sasa mamia ya wakazi wamelazimika kuweka makao mbadala kando kando mwa barabara.
Kutoka angani utapata taswira ya eneo la Madogo ilivyo kwa sasa. Makazi yameharibiwa huku maeneo ya ibada na uharibifu wa barabara pia ikiwa ishara tosha ya athari ya mvua kubwa hapa. Hali imekuwa hivi tangu mto Tana ulipovunja kingo zake. Katika eneo la Mororo, kaunti ya Tana River, wakazi wengi wamejipa makao ya muda kando kando ya barabara baada ya makao yao kusombwa na maji. Erin Nduku ambaye ni mama ya watoto hapa anajiandalia chakula angali kuwalisha wanawe, na anatueleza kwa sasa hana jingine bali kuishi kando ya barabara hii anayeita makazi ya muda.
Tunaishi hapa kwa ilami tangu hii mvua ianze kunyesha. Kupika eneo tunapikia hapa nje, sisi wote wenye unatuona hapa hakuna mwenye akona makao, kila kitu yote imesombwa na maji.
Serikali atusaidie haraka sana, sisi tumeshamalizika. Wai, wai, haraka sana.
Mita chache kutoka hapa, maelfu ya wakazi wanaofanya kaunti ya Garissa wamekwama. Hakuna njia ya kupita au mbinu ya kuvuka angalau kujitafutia riziki baada ya barabara kukatika.
Na watu wa biashara hatutaweza kufika Nairobi wala Garissa, hata kupata chakula ni shida kabisa, dawa vile vile. Na mafuriko kama haya kutoka hata 1997 wakati wa El Nino hatujawahi kuona mafuriko kiasi hii.
Wakina mama ya soko wakuchukua mboga, vijana wale wanafanya kwa wholesale, watu wa mijengo, watu wa vibarua, mji ambayo wanategemea ni Madogo, wanakuja kulala Madogo na kuendea mji wa Garissa.
Athari ya mvua kubwa imeendelea kuathiri wakazi, na tulipokuwa bado eneo hili watu 14 waliosombwa na maji wameweza kuokolewa na boti, viongozi wakitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati.
Tumeshangaa mpaka saa hii hakuna kitu, mambo na msaada, chakula hakuna, mambo na shelters, watu kupatiwa mahema wakae kwa mahema yao hakuna. Unaona hii watu yote ni watu wana manyumba.
Baada ya mamlaka inayosimamia ujenzi wa barabara humu nchini kutoa ilani kuwa barabara inayounganisha kaunti ya Garissa na ile ya Tana River eneo la Madogo isitumike na magari yanayobeba mashehena, ile ya umma na vile vile bodaboda. Asubuhi wa kuamkia leo, wakazi wa eneo la Madogo na Mororo wameamkia hali tete baada ya barabara kusombwa na mafuriko na kukatika. Feisal Abdulrahman, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Tana River, eneo la Mororo.